Tuna shamba la hekari 15. Hili shamba huwa tunalima, tunavuna mahindi, tunapata zaidi ya gunia 150 mpaka 200 kwa msimu. Lakini kipindi hiki tembo wamevamia shamba lote, wamekula, wamemaliza. Na nilipopata ripoti kwamba tembo wameingia shambani, nilimpigia afisa wanyamapori, kaniambia magari yote yamekwenda wapi? Yamekwenda huko Maburi na nani hii. Sasa akaniambiaje, ngoja tumpigie mwingine yuko kule Pakinigoti anaweza akasaidia. Akampigia akaniambia na gari na yenyewe amesikia kwamba imeenda wapi? Imeenda Soronera. Kwa hiyo gari lolote la kuja kusaidia maeneo haya likakosa. Katika hili shamba nilikuwa na mategemeo ya kuvuna mahindi gunia 200 hapa, maharage napataga hapa gunia 100. Lakini kipindi hiki sikuambulia hata muhindi wa kuchoma. Ninaiomba serikali iangalie kwa kina hili swala la sisi watu tunaovurugwa mashamba. Maana mwaka 2018 tuliripoti tena tukio kama hili, walituvamia wakaharibu kiasi cha shamba kama eka 3 hivi, wakatubakizia mengine tukalaza chini, tukayakata tukalaza chini, yalikuwa bado hata hayajakauka. Mama Samia, tunakuomba mama, tunahangaika sana ili tuweze kukidhi mahitaji ya familia zetu, lakini ndio hivi tumekatishwa tamaa. Maana kulima tena tutalima kweli, nimetumia zaidi ya milioni 3 na kitu hapa.
Yaani tembo wanakuja wanatusumbua usiku, hata saa 2, wanaanzia saa 2 ya usiku hiyo wanaanza kuja kula mahindi. Wanaingia unawakuta hata wana watoto. Tunatumia tochi zile kubwa, hata hataki kuondoka, anategemea hata kumfukuza hata wamuue wenyewe. Shamba mahindi la shamba la mahindi.
Umefanikiwa kuvuna?
Sijavuna, limalizwa wote. Akija si anatisha sana, hata unaogopa kumsogelea. Ukimulika na tochi anakimbia kuja kuwafukuza sisi, anatufukuza sisi. Ya nyuma nayo tumelima haya mwezi wa pili haya tukamaliza. Yaani mkilima tu hakuna, yani hakuna kitu kila mwaka, yani hasara hasara, tunategemea hata unavuna hata magunia 5, shamba la kuvunia magunia hata 200.
Hapa nilikuwa nimeotesha mahindi na maharage. Sasa mahindi yalikuwa yameshabeba kabisa, ndio yanafikia karibu kuanza kufikia kiasi cha kuweza kuchoma hivi, kuiva iva kidogo, lakini sio kuvuna. Sasa ndio tembo wakaja wameshambulia, hata maharage wamemaliza. Sasa na hapa ukiona hapa tumelima kwa trakta, tukapiga haro, kwa hiyo ni mara mbili. Halafu tumeotesha mahindi na maharage, tumepalilia mara mbili. Ni gharama kubwa sana. Hapo kuna ekari karibu 15 hapa ukitazama. Lakini mwaka 2018 alikuja bwana shamba akapima, tukasaini makaratasi, mpaka leo hatujaona hata ile la mbegu hawajalipa. Kwa sababu imekuwa ni kero kubwa, kero kubwa sana. Na hawa wakishaanza kula, kuna wakati ni wapole, lakini kuna wakati ni wakali. Ukimfukuza bala yake atakufukuza wewe. Hatu watuomba serikali iangalie hili jinsi ya kutusaidia hili. Kwa sababu hili tukafuna hapa nilikuwa nategemea nivune, niuze, nifanye shughuli zangu za maendeleo ya nyumbani. Sasa sikuvuna hata kidogo. Serikali tusaidie hili. Na ikibidi wangeweka hata maafisa pori pembezoni mwa hifadhi, kwa sababu wako wengi wangewapanga huko ili tunapowaita waje mapema. Lakini unaweza kumpigia simu hata asije au akaja baada ya wiki moja mbili, ambacho hakisaidii.
Ilikuwa ni usiku, unaona? Walikuja wakapitia hapa hivi, wakaingia shambani hapo wakala, nikawatoa. Nilivyowatoa wakateremka kwenda huko chini. Baadaye kesho yake wakaja hapa hivi, wakaingia. Walikula. Ina maana kila unavyokucha leo, kesho, lini, unakuta kila siku tembo wako humu ndani. Kimfano, huyu ametumia trekta kulima na amepanda mbegu za kitaalamu. Hapa ni heka karibia kwenda kwenye heka hata 20 hivyo kwa mtazamo, kabla hata hujananili hujaangalia. Haya, pale hivi kuna shamba karibia hekari ngapi? Hekari 6 ziko pale. Nazo zilikuwa zimepandwa mbegu za kitaalamu na kulima kwa trekta. Ina maana tulitegemea kwamba tupate faida, hatujaambukia chochote hata debe moja hata la kusema kwamba tunatoa nini, na mpaka saizi ujue kwamba tuna njaa, hatuna chakula hata kidogo. Tulitamani sana ile fence wangetuwekea, ndio la msingi sana.
Kiasi kwamba huku upande wa paki huku wameshawekewa fence, ina maana fence hiyo kule tembo hawaendi, ina maana imeshabakia kwetu hapa ndio wanaenda hivi. Msaada labda fence ile ndio angetusaidia.
Kwenye ushauri kuhusu serikali, tulikuwa tunashauri kama hii fence ambayo inaongelewa kila siku wangetupitishia tu ili wananchi tupate unafuu wa kupata chakula, kwa sababu tunatumia gharama kubwa ya kulima. Tembo kufika wanaweza kafika muda kuanzia saa 11 ya jioni, ila wanaweza kukaa sehemu fulani kufikia saa 1 kuelekea saa 2 ndio wanaanza kusumbua kwenye mashamba. Njia ambayo tulikuwa tunatumia sisi kama wananchi ni tunanunua tochi, baruti. Muda mwingine serikali inatuletea baruti, kuna mabomu ya nani yale ya kurusha, kuna mabomu ya kurusha. Mafunzo tumepewa kama mara 3 hivi, na wapo vikosi kazi ambao walishachaguliwa katika kijiji cha Bokoli. Lakini mbinu ambayo tukibadilisha mbinu hii, tembo akishazoea tu tena naye anakuwa kama uzoefu.
Hili shamba limevurugwa, ni tembo wamekula hapo, sije kafikiria ni ng'ombe. Tembo sana sana ndio wamekula. Unaona hata haya mabaki ya mabua haya ni tembo wamekula, na hawa tembo wanatuasili sana hapa. Kila siku wamo tu humu wanavuruga. Sasa hatupate hata msaada wowote. Serikali tunaiomba ili sijui ifanye nini tu ili tusaidie wananchi. Sisi tulio pembezoni na hifadhi huku ni shida. Naweza akiingia hata tembo 30, sasa tembo 30 na sijajua nani yao, sijui tembo moja anakula kilo ngapi. Tembo moja akiingia tu hapa akivuruga shamba utafikiri walikuwa wangapi, lakini sasa hivi ni mumvu, wanatembea mumvu karibia tembo 30, 40 wakiingia hapa. Yaani hata namna ya kuwaswaga hamwezi, kwa sababu wakiingia shambani wanasambaa, huyu anakula huku, huyu anakula huku, huyu. Sasa utamulika huyu huku, hao huku wanakula, unamulika huyu, hao wanakula. Kwa hiyo ni shida, ni nyingi mno. Ni nyingi mno, na taarifa tunatoa. Mfano wanaweza wakaingia tembo mkawaita hawa maaskari gemu wanakuja, wakati mwingine wanawaswaga, na usiku sasa hawaji mpaka mchana. Mkiona mchana ndio wanakuja kuwatoa, lakini sasa watakuwa wako kwenye misitu misitu, milimani milimani humu. Ni kesi nyingi, watu wamevurugiwa sana mashamba hapa wengi.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa uharibifu mkubwa uliofanywa na tembo katika kitongoji cha Naigoti. Mashamba mengi sana ya wananchi yameliwa yenye thamani kubwa, kwa sababu unakuta mtu amelima kwa trekta, amenunua mbegu, amepanda kitaalamu. Kwa kweli ni hasara kubwa sana. Naomba mamlaka zinazohusika zishirikiane na sisi kama zilivyokuwa zinashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunadhibiti hawa wanyama ambao sasa wanaonekana kuharibia wananchi mazao yao, hasa kwenye hiki kitongoji ambacho ni kama lango la hawa wanyama wa kupitia. Kwa mimi niwaombe wananchi wawe na subira wakati serikali inashughulikia masuala yao kwa ajili ya kutatua changamoto za aina mbalimbali. Maafisa kilimo wataenda kufanya tathmini na kulingana na bajeti za serikali wataenda kufidiwa wale wananchi kama itakavyokuwa imekubalika kwenda kwenye ngazi za juu.